Mtaalamu wa saikolojia. Ukatili ni uwezo wa kuwa na kumnyanyasa mtu mwingine kihisia, kitabia, kiakili, kimtazamo. Hivyo vyote vinaunda namna gani ambavyo mtu anaweza akawa amenyanyaswa. Lakini sasa haya manyanyaso ya ukatili, kwa mfano aidha wa kitabia, kiakili, kimtazamo, kingono na kadhalika, vimekuwa vikifanyika katika level mbalimbali sana katika kaya. Uweza kwa mwanaume kwa mwanamke au mwanamke kwa mwanaume. Though imekuwa hairipotiwi sana hizi kesi kama wanaume wanafanyiwa ukatili. Imekuwa ikiripotiwa kwa jinsia nyingine ya kike. Kwa wanaume ikoje na ni namna gani inatokea? Kwa ulimwengu wa sasa hivi imekuwa ni pana sana katika engo hiyo ya mwanaume, kwa sababu kutokana na mfumo uliopo. Mfumo uliopo sasa hivi unawafeva wanawake na pia haki zinawafeva wanawake. Kwa hiyo katika kuwa na haki zinazowafeva wanawake imepelekea wanawake sasa kusimama, kuwa na msimamo mkubwa sana, kuwa na nguvu kubwa. Hiyo nguvu kubwa imewafanya wanawake waonekane kama ni watu ambao wanaweza kudominate, kutawala kwa maana nyingine. Hii domination ya kuwapa nguvu wanawake imefanya kuwe na ushindani kwenye ndoa, kwenye familia, au kuwe na ushindano katika engo zote za namna ya kumanage familia. Sasa hii imewapa nguvu wanawake. Sasa kitendo cha kumpa nguvu mwanamke unafanya kuna muda mwanamke aweze kudoubt hata tendo la ndoa ambalo anapewa na mwanaume wake, ambao ndo ukatili la kwanza. Lakini pia kitendo cha pili, mwanamke anapokuwa ana mamlaka, ana power, kuna muda anaweza akamdharau mwanaume wake, aidha kwa yule mwanamke mwanaume kuwa na kipato kidogo. Kitendo cha kudharauliwa na mwanamke ni ukatili kwa mwanaume, though wamekuwa wakili hawaripoti. Lakini pia kitendo cha kutukanwa. Unajua ulimwengu wa sasa hivi ni jambo la kawaida kwamba wanaume wengi kulingana na nguvu ya wanawake wamekuwa wakipambana, wana uchumi sawa, wana pesa, lakini mara nyingi wanaume wengi wamekuwa wakipata matusi kutokana na nguvu ya wanawake, kwamba we ni mwanaume gani, mwanaume.